Wakati wako mwenye michezo na furaha ya kufuatilia Ndaka Online TV. Na kujina Shabari Bushiri. Leo station niko na Amo mzee wa Simba. Baada ya matokeo yale bwana hakuonekana hapa station. Shida sijajua ilikuwa nini bana, lakini tutamuuliza na atatujibu maswali yote ambayo tutamuuliza sisi. Abrazamo, mambo vipi?
Mambo tunashukuru Mungu, japokuwa ya kwenda vizuri weekend, ukiangalia matokeo na mkutano kwenda vizuri, basi mambo ni tafrani.
Bwana, ni moja ya kitu ambacho wewe mwenyewe mara mwisho kuzungumza mimi na wewe ulisema mtashinda nje ndani, lakini imekuwa vice versa. Mmetandikwa goli 2-1, lakini pia mkutano umeenda fyongo kwa wanavyosema baadhi ya wanachama waliolalamika walienda kule. Nataka nisikie kwa upande wako. Kuna watu wanasema kwamba mlikimbiwa. Je, ni kweli?
Cha kwanza nikurekebishe, mimi sikusema tutashinda nje ndani. Kitu ambacho mimi nilisema matokeo ya mechi ya Stade Malien itategemeana na mwenendo wa mkutano utakavyokwenda. Kama mkutano ukienda vizuri, basi kutakuwa na asilimia kubwa ya kupata matokeo, na kama mkutano ukienda ovyo, basi kutakuwa na asilimia ndogo sana ya kupata matokeo. Lakini nakwambia pia, ukiangalia kipindi cha nyuma tumewahi kupitia katika hali kama hii, tukiwa tumefungwa mechi mbili za mwanzo, tulianza kufungwa na Raja, tukaja tukafungwa na Horoya, lakini mechi ya tatu tukapindua meza tukashinda nje na ndani, na mechi iliyofuata tukashinda, kwa hiyo tukawa tumefuzu kwa namna hiyo.
Moja ya kauli ambayo inawatafuna sasa hivi ya semaji lenu alisema kwamba kuna timu itakuwa na gao tamu, na clip imekuwa ikisambaa sana. Kama wewe shabiki ukiona clip kama ile inakukata kiasi gani?
Ukiangalia ndo wao wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwa unachokisema unakuta ndo kinachokurudia, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo leo mnafadhaika na ile clip sasa hivi.
Lazima utafadhaika, ndio lazima ufadhaike kutokana na alichokiongea na kinachoendelea kutokea ni ngumu.
Bwana, mkutano umeendaje? Maana watu kila mtu anasema la kwake bana, mwingine anasema hili, mwingine anasema lile. Kwa hiyo nataka uthibitisho kidogo. Mkutano umeendaje? Maana kama kuna kavurugu kalitokea pale hapo.
Kama nilivyowahi kusema kipindi huko kwenye media nyingine na hata media nyingine nishawahi kuongea, Simba hatuna viongozi, tuna wahuni wanaoongoza klabu.
Kwa nini useme wahuni?
Ni wahuni ndio wanaoongoza klabu. Hata sasa ukisema kwa nini ni wahuni, kama ulikuwepo kwenye mkutano au ulifuatilia mkutano, nadhani uliweza kuangalia uhuni walioufanya. Wameleta marekebisho ya katiba. Nani aliyepitisha yale marekebisho ya katiba? Kwa sababu yamesomwa, mwanasheria kayasoma. Watu wanasubiri waoji kwamba kifungu hiki kinakwendeje, kifungu hiki kinakwendeje, kisha kwa pamoja aidha wapitishe ama kuna baadhi ya vifungu vya kubadilisha wavikatae.
Wavikatae.
Lakini mwenyekiti kasema tuiombee timu yetu inafanyaje? Tunacheza, tuiombee dua. Watu wanajua dua ikiisha tutatoa nani mjadala. Mwenyekiti kufumba na kufumbua hayupo, mkutano umefungwa. Sasa mkutano umefungwa, hakuna hoja iliyopitishwa. Mkutano gani huo?
Moja ya kitu ambacho kinauma wanachama ni kuto kupewa nafasi ya kuuliza maswali na kujibiwa kwa wakati. Inakukata kiasi gani kama shabiki ukiona vitu kama kile vinaendelea kwenye timu yako?
Kwanza ndo natakiwa tujue washabiki wa Simba kuwa viongozi sisi kwa kweli hatuna viongozi. Hilo natakiwa tujue, na hilo ndo linalotukatisha tamaa. Natakiwa tufanye chini juu. Msimu unaokuja tunakwenda kufanya uchaguzi, tuhakikishe tunachagua watu ambao watakwenda kuisaidia klabu na sio wahuni kama hao waliopo saizi. Ukiangalia pia, nimemsikiliza Magoli wakati anafika, ameulizwa swali hilo hilo, ulioneje mwenendo wa klabu? Yeye anakuambia wanachama walipitisha eti ni utaratibu mpya. Utaratibu gani huo ambao umeanzishwa kutoka wapi? Mimi naona hata hivyo ni sawa sawa, hata anapofanyiwa figisu na yule nani muuni mwingine, hata akifanyiwa, mimi naona tu ni bora tu aendelee kufanyiwa figisu naye aondoke tu, kwa sababu naye ndo wale wale. Simba ina nani na viongozi ambao wanauchu wa madaraka, wamekaa zaidi ya miaka 30. Yaani ndo wao wanabadilishana tu kila siku, wao wao wanabadilishana tu wao kwa wao. Wawaachie saizi watu wenye mawazo mapya waje wailete Simba sehemu nzuri. Mimi nataka kukwambia, kwa mfano ukiangalia klabu ya Yanga, Engineer Hersi Arafat, ukifuatilia miaka 10 iliyopita walikuwa hawana kitu chochote wala uongozi wowote ndani ya Yanga, lakini wao ndio wamekuja kuingia ndani ya Yanga. Lakini angalia leo hii walivyoibadilisha Yanga, kwa sababu wamekuja na mawazo mapya na wameleta taratibu mpya ndani ya klabu.
Nadhani kwa namna fulani hivi Simba na kitu fulani cha kwenda Kuwaiga Young Africans au wamezidiwa wapi kwenye uongozi?
Hakuiga, si hatuwezi tukawaiga Yanga kwa sababu kila mtu ana timu yake na kila mtu ana utaratibu wake.
Cha kujifunza?
Hatuna cha kujifunza chochote kutoka kwa Yanga.
Kwa nini?
Yaani hatuwezi kujifunza, wao labda ndo wajifunze kwetu, ila kujifunza hatuwezi tukajifunza chochote kutoka kwa Yanga.
Kwa nini useme hivyo hamna cha kujifunza, labda nyinyi wajifunze kwenu?
Yaani wao sisi ndo ambao tumeisababisha taifa hili limekuwa na timu nne katika mashindano ya kimataifa. Tumeliheshimisha mpaka ligi yetu saizi imekuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukajifunza kwa mtu ambaye katika miaka yake aliyokuwa anapambania taifa alishindwa kulipambania taifa mpaka sisi tumelipambania taifa. Leo hii saizi tunajuli timu nne ziko kwenye Champions League zimefanikiwa kuingia, ni kwa sababu ya ubora ambao aliuonyesha Simba. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaenda kujifunza kwa mtu ambaye anatakiwa ajifunze kwetu.
Unaambia nini wana Simba ambao washakata tamaa kabisa, wataki kuongelea kuhusu Simba na wametulia kwa majumbani, washakata tamaa na timu yao kuelekea na mechi zijazo za ligi na za klabu bingwa?
Kwanza nadhani mechi ya ligi sina uhakika sana mechi ya Tabora kama itakuwepo, nahisi kama imeahirishwa. Kwa hiyo nahisi tutakuwa na mechi mbili, mechi ya Mbeya City pamoja na mechi ya Azam. Ukiangalia ni mechi ngumu kwetu. Kinachohitajika tu ni mshikamano, tuisapoti timu yetu, tuende tukashangilie, tuhakikishe timu yetu inapata matokeo, japokuwa kuna hujuma zinaendelea kufanyika ndani ya klabu, lakini hilo si tusiliangalie, tuangalie kwanza timu yetu.
Hujuma zipi ambazo unaona zinafanyika katika klabu?
Hao watu wanaotaka uongozi wao ndo kwa wao wanafanyia na hujuma. Huyu anamshawishi mchezaji huyu asifanye hiki, huyu anamshawishi mchezaji huyu asifanye hiki, ili timu ifanye vibaya, viongozi hao waliopo na wenyewe waonekane wabaya.
Moja ya kitu ambacho mashabiki mlikuwa mnahitaji ni kuanza kwa striker, lakini aliwasikia bwana kocha aliwasikia Pantev, akamwanzisha striker, lakini kilichotokea bana, goli lenyewe hajafunga striker. Pengine kuna mapungufu gani kwenye timu yako ambayo unayaona na atawagharimu mbele?
Mimi nikwambie kwanza, ile striker aliyeanza aliletwa na mtu.
Nakuelewa unasema nini?
Yule striker ambaye alianza aliletwa na mtu.
Mtu gani?
Mimi sikwambii ni mtu gani, lakini aliletwa na mtu, na huyo mtu ndo anayempigania na ndo iliyosababisha mpaka akakosana na nani na kocha aliyepita. Yule kocha aliyepita yule Fadlu, yeye ndo aliyesababisha wakakosana naye. Kwa nini hataki kumpanga striker wake? Na alimwambia wazi wazi kabisa kwamba kama uendelei, sisi tuna uwezo hata kukuondoa.
Mtu gani huyo?
Ni mtu yupo ndani ya klabu.
Mtaje basi.
Na mimi simjui jina simjui, ila najua yuko ndani ya klabu. Tena yupo kwenye nani, bodi ya nani ya hawa nani hawa. Anaingia naye.
Bado unatoa chanjo ya panda bana. Ungemtaja kidogo kidogo tu.
Jina lake mimi silikumbuki. Sikumbuki anaitwa nani, ila yupo.
Muonekano wake.
Sijui.
Kutokana na migogoro inayoendelea kwenye klabu kama ulivyosema, kila mchezaji, baadhi ya wachezaji wana mtu wao wanampeleka pale. Unadhani mchezaji anacheza kwa kujituma kuelekea kama zamani kwamba mchezaji anacheza kwa kujituma ili atoke aende sehemu fulani, ukilinganisha na sasa kwamba anaitwa tu na mtu fulani?
Kama timu ingekuwa inasajiliwa by professional, kuna mkurugenzi wa ufundi wa klabu, yeye ndo anayepewa jukumu pekee la kufanya usajili wa klabu, matatizo kama haya yasingekuwepo. Lakini kinachofanyika na viongozi, kila mmoja anamleta mchezaji wake, mimi na mchezaji huyu mzuri, mimi na mchezaji huyu mzuri. Kwa hiyo ndo maana inakuwa rahisi kwa monitor hawa wachezaji, kwa sababu yes ndo kamleta na yeye ndo anayemwambia mimi ndo niliyekuleta, kwa hiyo unatakiwa unisikilize mimi. Na ndio maana wachezaji anakuta hana nguvu ya kufanya kwa sababu unakuta anaambiwa kama utafanya unaondolewa, au kuna kitu kitambacho sio kizuri, au utapangwa kwenye timu.
Bwana, baada ya kutua hapa mnyama, kocha Pantev amesema kwamba yeye lawama zote apewe yeye. Unadhani kwa nini amependekeza lawama zote atupiwe yeye Pantev?
Pantev, nadhani ukiangalia kuanzia ile mechi ya kwanza ambayo tulikuwa huku Tanzania, mfumo walioingia nao ilikuwa ni sahihi kwamba lawama apewe yeye, lakini kuna muda unakuja kuangalia kwamba nafasi zilikuwa zinatengenezwa na wachezaji walipata nafasi. Pantev na mpeje lawama.
Shida iko wapi?
Shida ni kwa wachezaji wao wenyewe. Mimi sioni lawama ya kumpa Pantev kwa sababu kama mtu umepata nani huko wewe na kipa, angalia kama Mtale nafasi alopata, angalia Soa nafasi alopata, sehemu kama ile unawezaje kumlaumu nani Pantev?
Lakini angalia uzembe wa mabeki uliofanyika mpaka yale magoli mawili yanafungwa. Fungwa kwa yale magoli, unawezaje kumlaumu Pantev? Mimi sioni kama Pantev anaweza kubeba lawama. Wachezaji wao ndo wanatakiwa wajue nini wanatakiwa wafanye katika klabu. Wao ndio waliofanya makosa mpaka klabu imeweza kufanya vibaya. Wao ndio walioruhusu magoli, wao ndio walioshindwa kufunga magoli. Nafasi zimepatikana, nafasi za kuweza kushinda, lakini wameshindwa kuscore.
Yuko wapi Kibu Denis bana?
Kibu Denis kwa mimi ninavyojua alikuwa kwenye msiba kwa sababu alifiwa na baba yake. Kwa hiyo nahisi labda alipewa ruhusa. Kwa hiyo sina uhakika. Aidha alipewa ruhusa ama kawekwa benchi, lakini mimi ninavyojua alikuwa na msiba. Kwa hiyo sijui kinachoendelea kingine.
Pengine pengo la Kibu Denis unaliona pale Simba sasa hivi baada ya mechi hizi mbili mbili kucheza.
Pengo la Kibu Denis lipo. Yaani ukiangalia kwa energy anayoitumia Kibu Denis ni mwepesi wa kuja kukaba, lakini pia ni mwepesi wa kushambulia. Pengo lake bado lipo, linaonekana, kwa sababu ukiangalia bado katika kikosi hivi mechi zote tulizoanza, Mpanzu peke yake ndio typical winga, hatuna winga mwingine, na Kibu Denis ndo winga. Kwa hiyo unakuta wanawekwa viungo wengi ambao kuna kiungo naye anapelekwa kuwa winga. Kwa kuna muda anajisahau, badala ya kutumikia nafasi yake anarudi zaidi katikati. Kuna muda anatakiwa arudi kuja kumsaidia beki wake wa pembeni, lakini unakuta harudi. Nimpongeze tu Nabi Kamara kwa kweli kwa Simba anafanya kazi nzuri. Ukiangalia alisajiliwa kama beki namba 3, lakini sasa hizi ndio namba 6 tunayemtegemea. Yeye ndiye anayeifanya ile backline angalau kidogo ipate uhai. Kuna muda unakuta yeye hapandi mbele, anabaki nyuma kama beki. Na wachezaji wanabaki wachezaji watatu ambaye Deluki, yeye mwenyewe Nabi na huyu mchezaji alitoka JKT Nangu. Mpongeze huyo. Kwa hilo la Kibu Denis mimi siwezi kulijibia zaidi.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Sport Club.
Tuendelee tu kuisupport timu yetu, tuachane na haya yaliyopita. Tumekuwa na viongozi wauni, tulichaguliwa viongozi wauni,